Ambaye ni founder kutoka kule Mali Mills yuko nasi siku ya leo, na tutakuwa tunafahamu zaidi kuhusiana na Mali Mills, lakini hii ni prep company, meal prep company.
Mm.
Na kuna kitu inatesa mtu wa Nairobi sasa. Unajua watu wa ushago by the way, hiyo kitu hawatesangi.
Ah, ni rahisi.
Watu wa Nairobi, umekaa kwa traffic sijui kuanzia saa ngapi, unaingia kwa nyumba saa 3, umechoka, unaangalia hivi nyumba unashindwa sasa nitakula nini, unakimbia unakula chipo
Umechoka. Nitaanzia wapi? Unajua ushago ni ugali tu na spinach za kukanga haraka haraka ama sukuma.
the whole week. By the bro, wajua umeoa sahii, kuna bachelor mahali, hata kuna mtu tu, hata mdada tu hujaolewa, unafika umechapa, ni saa 3 the whole week.
Eh. Ndio. Ehe. Eh.
What you eat ni chipo, mayai, mkate, chai, unala.
Ndio. Yes. Zero diet. Na Indomie.
Oh, yo, it's crazy.
Super Indomie. Za haraka haraka.
Indomie ni tamu. Karibu sana Godric ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo.
Yes.
How are you doing?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Ehe. Hey, karibu sana.
Mm.
Asante, umefanya poa kuniita.
Mm.
Eh.
Nielezee watu vile tunasaidia maisha ya Nairobi, watu Nairobi.
Watu Nairobi.
Mm.
Juu I mean, ikifika kwa kupika na kujipanga kupika ni kazi mingi sana.
Mm.
Sa
Unafikiria, unafikiria, unashindwa kufikiria, alafu either uchemshe mayai ukunywe na chai
uh-huh. Eh.
Mm.
ama ulale njaa.
Sasa wewe ndo founder Mali Mills.
Unaona? Yep. Yep.
So maybe kwa mtu ambaye maybe hafahamu hii Mali Mills ni nini, tuwaexplainie in the simplest language possible.
Yeah. Yep.
Mali Mills ni nini na huwa mnadili na kitu gani?
Mali Mills ni kampuni inakusaidia kukupangia chakula yako ya wiki,
Mm.
Mhm.
ukiwa unaishi peke yako, ukiwa na familia, ukiwa na watoto, kama uko busy na huwezi pika, sisi tunakusaidia hiyo.
Mhm. Mhm.
Alafu pia sisi tunakupatia variety ya chakula.
Mhm.
Juu Nairobi ama Kenya tumebarikiwa na mboga.
Mm.
Unaona, kuna vegetables mingi unaweza tumia. Sasa sisi tunajua kuzitumia njia tofauti, ndio at least usikuwa unakula ugali sukuma kila wiki, kila siku.
Mhm. Mhm.
Unaweza kula leo ugali sukuma, kesho kule ugali spinach, lakini kuna venye sisi tunaipika inakuwa, natumia the word fancy kidogo.
Mm.
Yeah.
Sasa how does it work? Do you come to my house? Do I contact you?
Yes.
Yep.
Ama inaendaendaje hii mambo ya unapita una deliver
Ama unapika ndo una deliver zinakuja kuzipanga.
Yeah.
Eh.
na ni space gani inachukua kama tuseme maybe ni unanipikia kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku, inaendaje?
Mm.
Ndio uelewe vile Mali Mills ilikuja.
Mm.
Kitambo nilikuwa naenda kwa nyumba za watu nawapikia chakula ya wiki
Mm.
Mm-hmm.
na pack, alafu naacha kama tumeweka kwa fridge, naenda nyumba ingine hivyo.
Kwa friji. Uh-huh.
Sasa nikakaa nikaona after nimeadvisiwa nilete hiyo mahali pamoja, then kila mtu ana order kutoka kwetu. So tuko na menu tunatoa kila wiki. Sahii tunapika mara mbili kwa wiki, so tunatoa kila Wednesday na Sunday, alafu una order, tunapika, tunapack, tunatuma na rider, unaletewa, unaweka kwa fridge, alafu tunakutumia instructions vile unaweza toa kwa fridge warm,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
alafu kule.
So ni chakula. So ile argument ya because most of us maybe utasikia especially kama watu ambao tuko na wanaume kwa manyumba, mtu anasema mimi sitaki kula kiporo akina Jafe hapa.
Yeah.
Ni asili kabisa.
Sasa how do we circumnavigate that? Because
Mm.
Yeah.
unapata chakula lazima mukieke kwa friji, mumenipikia ugali
Yeah.
Mm.
maybe na sukuma na nyama, mumedeliver Sunday, chakula kinafaa kitusukume
Na nyama, eh.
Mpaka next week Sunday ndo tufanye another order.
mpaka next week Sunday ndo tufanye another order.
Ndio.
Yeah.
Sasa pale huwa do you prioritize the freshness of the food ama nyinyi mnaangalia sana sana convenience?
Kitambo tulikuwa tunaangalia convenience and then ikafika alafu chakula yetu ni ukweli ni hatuuzi chakula ya Monday hadi Sunday juu utapata Friday unaenda kwa marafiki zako kula ama unaenda nje kukula, juu tunapea mtu hiyo room ya juu ya kujivinjari nje kidogo.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
So tunapanga mtu chakula ya siku 5.
Mm-hmm.
Kitambo tulikuwa napanga ya siku 5 and then tunakuwekea kwa fridge. Saa hii tuna deliver mara mbili, unaona?
Mm-hmm.
So uko na Sunday, unakula Sunday jioni, Sunday, Monday lunch, Monday jioni, Tuesday lunch, Tuesday jioni.
Imeisha.
Ikifika Wednesday tuna deliver ingine,
Mm-hmm.
Okay.
unakula Wednesday, Thursday, Friday, alafu Saturday, Sunday unajua enda nje, tembelea familia, hivyo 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 hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Haya.
Yeah, so tuli break it down ikuwe inapea nafasi ya convenience na bado freshness.
Mm-hmm.
Juu freshness pia ni muhimu.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Na kwa yule ambaye labda anafikiria kuanzisha biashara kama hiyo, uli attract aje your first customers, uliwa attract namna gani?
Mm.
Ili leo nimekuwa nikiongea na rafiki yangu hapa Kevin, aliniambia kuna kitu inaitwa delayed gratification.
Eh. Aha.
So aim yangu ilikuwa watu wanizoe, wajue chakula yangu, wajue chakula yangu ina represent mimi, ndio maana hadi inaitwa Mali's Meals.
Aha. Aha.
Naona sasa ilikuwa ni napikia mtu mmoja, anafurahia, anaona convenience na anaona hii chakula ikifika Friday bado iko fresh, si ati nafungua alafu anasikia asiwezi kula. And then anaambia mtu mwingine, anaambia mtu mwingine, anaambia mtu mwingine. So polepole hiyo community imekuwa ikigrow, yeah, ndio ikafika hapa penye iko sahii.
Aha.
Okay.
Mtu mwenye anafikiria kuanza, naweza mwambia angalie community penye yako, kama kuna watu wanahitaji hiyo usaidizi na hiyo convenience, na aanze na wao.
Mm.
Okay.
Yeah, juu ni chakula inahitaji watu wa kuamini kidogo ndio uweze kuwapikia.
Okay.
Yeah.
Sasa hebu tupatie your first rollout plan, because unasema kwamba ulikuwa umeanza ukipikia watu ya manyumbani kwao.
Yeah. Kwa manyumba. Yeah.
Ni kitu gani pengine kilikumotivate mpaka ukasema ngoja nianze kupikia watu manyumbani before hata uambiwe by the way
Yeah.
Mm.
kitu unaweza fanya kama meal prep?
Meal. Nimefanya kazi kwa restaurants Nairobi na ziko sawa kabisa, lakini unapata niko free Monday, Tuesday, alafu sina kitu ingine ya kufanya, naamua wacha ni explore private cooking juu I think private cooking iko sawa ukiweza pata watu wanakuamini, si ndio?
Okay.
So nikaanza na client moja, aliniita tu akasikia, "Mali, nimeambiwa wewe unaweza pika, taste buds zako ziko sawa, ukipika chakula ni sawa, unaweza kuja upike." Nikaanza na yeye, tukampangia, akakula, akasikia ni tamu. Alafu najua vile Nairobi tunapatananga mahali tuko watu wengi, tunaulizana hii shida una solve aje, hii shida una solve aje.
Okay.
Akaulizwa, akaambiwa kuna huyu kijana anaitwa Mali, hivi hivi anafanya kazi hapa, hizi ndio siku ako available, hivyo hivyo hivyo. And then ikafika mahali nikaona naweza fanya watu wawili kwa siku, wacha niongezee mtu mmoja kwa siku. Naweza fanya watu watatu kwa siku, wacha niongezee mtu mwingine kwa siku. Na hiyo ni through watu kuambiana, uko na hii shida, unashindwa venye utapika hii chakula na hii chakula, kuna huyu kijana hapa anajua kupika, na mi naenda na nachangamka.
Okay. Haya, hebu sasa tuambie bajeti yako ya kwanza hii ya kuanza kufanya hizo meal preps
Mm.
Yeah.
ilikuwa shilingi ngapi na ulijipanga pangaje mpaka ukafika hapo?
Yeah.
Did you save?
Yeah.
Ulichukua mkopo ama ulikuwa hauna budget? How was it?
Now, mi huambia watu Mali Meals ni community, right? Napenda feel hivyo juu ukiangalia wazazi wetu ama ukiangalia anti zetu, kuna vile chakula yao walikuwa wanaipanga. Kama mimi nakumbuka anti yangu, kuna vile chakula yake alikuwa anaipanga na house help wake, wana make sure kwa wiki wako hivi na wako sorted, ndio asikuwe na wasiwasi akitoka kazi amechoka, ataulizwa atakula nini, si ndio? Now mimi nikiingia kusaidia watu, nilikuwa nataka kuleta ile feeling ya mimi ni kama ni nakusaidia kwa nyumba yako, mimi ni kama mmoja wako, si ndio?
Okay.
Mhm.
So nitakupikia na utaniamini. Sasa hiyo ndio ilikuwa feeling. So anyone mwenye alikuwa anakuja, nilikuwa namuonesha mimi tu si mpishi nakuja nakupikia alafu naenda. Hapana, mimi ni kama mmoja wako. So tuna build ile relationship. Sijui kama ina make sense.
Mm.
Ndio.
So tuna build hiyo relationship na hiyo bond, si ndio? Sasa kutokea hapo ndio nikaanza kuambiwa na same people nilikuwa napikia, waniambia, "Mali, unajichokesha sana, badala ya kushinda umezunguka nyumba tatu, tuko hivi group, sisi tunajuana marafiki, kuja upike kwa nyumba yetu alafu udeliver, si ndio?"
Mhm.
And then ikashift from kupikia watu wa tisa group moja, niko na group watu wa tisa, watu wa 10, watu wengine hivyo tu. Nikawambia kuliko nishinde nimezunguka bado napika groups, naweza combine nyinyi wote 18 pamoja in one place, si ndio?
In one place. Mm.
So again natumia nyumba ya mtu mwingine kupika na juu ni marafiki, si ndio?
Mhm.
So hivyo polepole ikashift to now niko able kuwa na karibu 30 people same group, but kwa nyumba ya mtu mmoja haiwezi kuwa able kupikia watu 30. Ndio nikaamua acha nitafute space. Vile Mali Meals ina operate ni hatununui chakula tunaiweka ndio tunapikia, depending na venye mmeitisha chakula ndivyo tunanunua nayo.
Mhm.
So sales zinafanywa before and then tunajua this is how much tunahitaji, and then from then on tunaamua this is what we are buying and stuff and stuff. So it was easier ku start juu pesa yenye ilikuwa inaingia ndio ilikuwa inalipia hiyo space, inanunua mboga, inalipa watu wa kunisaidia hivyo hivyo.
Hebu Tupatie structures zako, because I'm trying to think. Umepata orders kama za watu 10 at a go.
At a go,
Yeah.
Na kila mtu ako na kitu chake ambacho anasema, mimi hii wiki nasikia kula chapati na maharagwe. Mwingine amesema nataka kula ugali na sukuma.
Mwingine pilau.
Mwingine anasema pilau. Mwingine anasema hivi na hivi. So do you allow me to dictate my menu, ama menu ni ile yako ambaye wewe unasema kwamba hii wiki ni matoke na nyama?
Una dictate.
So unafanyaje?
So tuko na menu tunatengeneza kila wiki. Na ni menu tofauti tofauti. So unachagua kutoka kwa chenye sisi tumekuambia. Na uko allowed, kama hii wiki tumetoa matoke na hutaki matoke, next week tukitengeneza pilau utataka pilau, si ndio? So uko na hiyo option ya kuchagua hii wiki na next week, lakini menu ni sisi tunatoa, tunawatumia, mnaangalia, mna key in orders, tunawatumia bills, and then from then inakuwa easy ya kwetu sasa kuplan. Tunapika matoke, tunahitaji mandizi hii kiasi gani, tunahitaji stew ya matoke kiasi gani, and then inakuwa easy ya kusonga mbele nayo.
Hebu tupe a typical day in your life. Watu wakiendelea kutuma maswali 24047 ama 0719739487. And kama ndo sasa hivi umetune in, ni Radio 47, hapa ndipo show inaitwa Mchikicho, na tuko naye Godrick Lutta ambaye ni founder kutoka Mali Meals na anadili na mambo ya meal prep. Hii inamaanisha kwamba wewe uko you're busy, hauna muda wa kupika pale nyumbani, hawa wanakupikia alafu wanakusupplyia msosi kama ushaiva.
Kabisa.
So Godrick, tupe rundown a day, a typical day in the life of Mali Meals.
Yeah. So Mali Meals, again umesema ni meal prep, si ndio? So ndio uelewe inamaanisha tunakupanga before wiki ianze. Ndio maana menu yetu inatoka before wiki ianze. And then uko na time ya so kama ni
So hii menu unaipata wapi?
Tuko na WhatsApp community yenye watu subscribers wetu wana join. Hapo ndio tuna update menu imetoka. Tuko na link yenye tunatumia kwa social zetu, Mali Meals, Instagram, TikTok. Alafu hiyo link unaweza click, unaweza ona menu yetu. And then kwa hiyo menu, kwa hiyo link inakulead kwa form yenye kuna options, unachagua hizo options zenye si tunaweza ona. So typical, tuseme typical week, si ndio?
Typical week, ehe, tuanze sasa.
Tuna deliver Sunday. So tutatoa menu kama hii Sunday tuta deliver, so menu yetu itatoka kesho, right?
Tupe menu sasa.
And then uko na time ya kuchagua kutoka kesho until Friday afternoon. Saa 6.
So give us your menu.
Our menu.
Yes.
So like this week tunaweza kuwa na lasagna. Again, menu yetu
Lasagna.
Lasagna.
Woo-wee, ehe.
Menu yetu, before niwapee menu, menu yetu kuna venye si moja kila wakati. Tunashinda tukibadilisha.
And what informs that?
Ile creativity nimesema wapishi wenye nafanya nao super talented, wanajua kupika vibaya sana. So ni ile kuwapatia space yenye wanaweza onyesha creativity yao na ingredients zenye ziko Kenya, si ndio?
Okay.
So tuseme hii wiki tunaweza sema tuko na hiyo lasagna, tunasema tuko na pilau, tunasema tuko na biriani, alafu tunaweza sema tuko na stew ya nyama, maragwe ya inasaviwa na roast vegetables. Again, menu yetu ni mainly vegetarian, but tuko na option ya kupeana nyama. Na reason being ni tunataka ku make use of the freshness ya vegetables tuko nayo Nairobi. Tuko na hoho. Ukiingia soko angalia, mimi ingia hivi soko naangalia hoho nashinda, sahii nikipewa hapa sinaweza tumia vizuri sana. So ku make sure tunaitumia hivyo vizuri, si ndio? So tuko na hiyo menu ya lasagna, pilau, biriani na stew ya maragwe na nyama na roast veg. And then tunaipost kesho, alafu kuna time ya kuselect between kesho na Friday afternoon, alafu tunafunga, tunasema kuanzia hapa hatuchukui tena. So from Friday sasa tunaanza kusource ingredients, kwenda soko kuangalia vitu venye ziko. Saturday tunapatana afternoon, tunaosha mboga, tuna prep, prep na prep, tunaweka kwa fridge, and then sasa Sunday tunapika. Ikifika saa 6, saa 7 tunaanza kufikiria kupack. By saa 10 tuna dispatch chakula inaenda kwa manyumba za watu.
Na ndugu yangu, niko na maswali mawili. Ya kwanza ni what makes Mali Meals different from the rest, kwa sababu I'm very sure kuna watu ambao wanafanya home cooking pia.
Uliza.
Number two, how do you handle feedback?
True.
Labda mtu amekuambia, "Hey, your menu last week, that was bad food." Unamtoa kwa WhatsApp group, do you improve ama what happens?
Now, kuna venye nimesema Mali Meals is a community, right? Now, Ukweli ni imegrow from feedback ya watu. Wanasema, "Mali, hii ya leo imekuwa hivi hivi." Tunawasikiza, tunatumia. Kuna watu ukiweza ongelesha watakwambia ile ilifanywa juu yangu, na hiyo mimi inaonyesha kuwa mnaniamini nawapikia. Naona so feedback tukipata, it's a good thing for us juu tunahitaji hiyo, juu ni nyinyi mnatuamini tuwapikie, so lazima tuwasikize na lazima tu correct. Ama kama mtu amesema ile biriani ilikuwa sawa, ndamwambia juu tunajaribu kurotate menu, hatutaleta saa hii, tutarudisha next week. Last week but one tulitengeneza biriani na huyu mpishi anaitwa hivi mzuri sana, alitengeneza biriani nzuri sana. Watu wengi walikuwa na message kwa simu, wanasema, "Mali, ile biriani ilikuwa sawa, mlifikiriaje mkaamua kuongezea ukwaju ya pilipili?" Nikamwambia ni huyu chef wangu aliona biriani ya kawaida iko sawa, lakini tukiongezea hii ina improve hizo. So feedback hizo tunazisikiza, tunaleta hiyo biriani tena. Feedback akisema ile, kuna mwingine tulitengeneza, kuna chakula menu yetu again ni creativity ya cooks na wanajaribu kutumia international inspirations. So kuna wiki tulitengeneza chakula inajiita tagine, of which ni Moroccan, right, na tukaipika na grain inaitwa couscous. Kuna client aliniambia, "Mali, hiyo couscous mi sikuelewana nayo." Nikamwambia ni sawa, tukileta hiyo tena tutaongezea option ya rice, ndio mtu anakuwa na mwenye amezoea couscous atakula, mwenye amezoea rice atakula. So feedback tunaichukua na inatusaidia kuendelea kugrow. Yeah.
Inafika ni watu wangapi wameorder mpaka mnasema kwamba we're not taking more orders for this week? Target ni ngapi?
Target yetu ni 60 houses on a weekend Sunday, and then on Wednesday we are doing half that.
30.
Tunafanya 30. Na reason being, again, space yenye tuko nayo, right, iko sawa enough for watu wenye wako hapo, na tumeitumia for the last one year to 2 years. Tunaelewa capacity yake. Na pia tunajua tukiamua tuchukue mingi zaidi ya hapo, tutakuwa na reduce quality yetu. Juu quality inaanzia kupika to delivery na rider capacity yetu pia.
Sasa hii menu mi nikisikiza ina sound kizunguzungu sana. Nikijaribu kufikiria, clientele wenyu, do you have a specific target audience ambayo mna target, mnasema kwamba si tuna target watu wa kiwango hichi fulani, ama ni menu ya kila mtu?
Tukianza tulikuwa na specific target audience, na hiyo ndio ilikuwa ina motivate chenye tunafanya, na penye tumefika tunajaribu again ku make sure tuna include kila mtu mwenye kama uko busy yenyewe, sisi ni wenye unafaa kuja tukusaidie. So hiyo ndio target yetu, kila mtu mwenye ako busy na mwenye ana feel anahitaji kukula vegetables mingi na zenye zimepikwa vizuri, because our main goal ni tunapika vegetarian meals are very healthy, well cooked, and then at the same time ziko well balanced. Kama ni a full vegetarian meal, tunakupatia either cheese ama nuts ama plant based protein kama maragwe ama chickpeas, unaona, na ukikula umepata hiyo nutrition unahitaji na umeshiba, niko balance. So tuna include kila mtu, so ndio maana tukaanza kuinclude menu items zenye ziko kufamilia kwa watu wengine. Na again ni feedback tumekuwa tukiambiwa, tunaambiwa, "Mali, hii menu mi sielewi, unaweza weka kitu mi naweza elewa?" And then tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo.
Collins kutoka Kakamega anasema, uliza mgeni anaweza nipatia kazi, najua kupika but sijasomea. Otherwise nampongeza sana, anafanya kitu. Alafu pia naomba aniambie capital ya kuanzisha, alianza na shilingi ngapi?
Collins, kwa sasa jikoni nafasi tuko sawa, lakini tunakubali watu kufanya training na sisi for a few weeks.
Wanalipia?
Hapana.
Ama ni bure tu?
Hapana, ni bure juu again Mali Meals ndio ifika hapa ni It's a community, right?
It's a community.
And then capital kwa sasa kuna amount ya pesa nimekuwa nikiinvest in, na naweza sema inaweza kuwa imefika karibu 300,000.
300,000.
Na bado naweza sema inaendelea kukuja. Hopefully itakuja yote, but kwanza starting capital sikuweka juu pia pesa yenye iliingia ndio nilipia vitu, na pesa yenye inaingia ndio inalipia vitu. Yeah.
Haya, Gilbert anauliza, huwa mnapika ugali ya Waluhya?
Gilbert ni Mluhya.
Nafikiri ni Mluhya.
Gilbert, tunaweza kupikia ugali ya Waluhya. Tunaweza kukupikia ugali ya Waluhya. Yeah, and kama ni ya brown tunaweza, kama ni ya white ya kusiaga tunaweza. Ukitaka tuweke muhogo ndani Tunaweza, eh.
Inapikwa. Lakini sasa what happens when mimi nataka kitu tu yangu specific?
Yes.
Like I'm your client, alafu nakwambia mimi leo sitaki kula biriani, sitaki kula pilau.
Nataka mushroom chicken.
Na tuko na, again, ni kampuni, right? Na iko, kila Kuna different, kuna rules for the delivery business, but then kuna different services tunaoffer.
Kuna rules.
So unaweza taka mpishi anakuja kwako.
Anakuja.
Na juu ni mpishi sisi tumefanya naye kazi, tunakuguarantee that service yenye atakupea iko poa. Unaona? Ndio maana tunafanya training ya different wapishi wenye wanaweza kuja tukiwa train, and then tunaweza kuwa na refer kwa client wetu mwenye amesema sitaki delivery anymore, nataka mpishi akuje kwangu.
Na ndugu yangu, what is the importance of social media katika biashara yako ya Mali Meals? Na je, inasaidia ama haisaidii?
Social media inasaidia kabisa. Kabisa kabisa, juu ina kuexpose to a whole different market that you ukitulia tu you won't be able to kufikia. Yeah, so imesaidia. Ndio mi nikuja hapa ilikuwa ni social media, ndio mi nipatane na watu wengine imekuwa ni social media. Ime create awareness ya Mali Meals na chenye tunajaribu kufanya. Na again, I think maisha ya Nairobi inaendelea kusonga. Nairobi is very busy, super busy, and sisi tuko hapa to make sure that ukiwa na hiyo business, ukikwama kwa traffic, ukisumbuliwa na mvua, ukipata mama mboga amefunga, tutakusaidia kabisa. Na social media ndio inatusaidia ku reach Yeah, more Nairobi clients.
Kufika hapo. Okay. Sasa tukizungumzia maybe kuna an issue of pricing. Nyinyi ni watu wa unalipa mwanzo ndo tukuweke kwa nini, ama ni ile mtu anasema "I pay on delivery"?
Delivery.
Silipi kitu sijaona.
Nairobi watu ni waongo.
Hiyo ni swali nzuri. So what we do again ni juu we have like out of 60 people, right, you find some people watalipa mapema, kuna wenye watalipa baadaye, na hatujasumbuliwa na mtu.
Mambo ya maswala ya kulipa, eh?
Mambo ya malipo. And then tuna next steps tunaanza kufikiria ni subscriptions. Sasa unaona unatutumia mapema, alafu unakuwa tu sure that chakula yako itakuwa inakuja. Yeah, so I think hiyo issue ya malipo tuta
Bado hamjapatikana.
Yeah. Watu kuna mambo Nairobi, lakini watu tuko nao ni waaminifu.
Okay.
Yeah.
Luta, founder kutoka Mali Meals, yuko nasi in studio, na siku ya leo tunazungumzia biashara yake hii ya kufanya meal prep, na yeye ana emphasize pale kwa kusema kwamba it's all about healthy, convenient and fresh meals.
Meals.
Kwa hivyo wewe uko kwako, yeye anakupikia, ile stress ya wewe kufika umetoka kazini umechoka, yeye amekata. Alafu na chakula bado anahakikisha kwamba unakula fresh food based on the model ambayo yeye anatumia. So before that, nafikiri Soko Murwa bado wanataka wakupange fiti kupitia *447#, ingia pale dial. Hizi dakika 7 nyingi sana, unaweza ukachomoka na anything kutoka simu kuingia TV, kushuka kwa laptop, kuingia kwa shopping voucher, zote ziko na unakatwa something between 20 bob and 60 bob. Mkato unafanywa kutoka kwa M-Pesa account yako, alafu ukiwa successful katika kubidi, bidhaa inakuwa ni yako bila jasho. Sasa Mali, tumalizie malizie.
Yes. Yes.
Changamoto gani pengine wewe umeshai kukumbana nayo in the course of hii biashara yako?
Ya kwanza na hii ni kitu nimenotice Nairobi, ikifika kwa delivery, kuna a lot of complications mingi sana, na ni kitu sisi tunajaribu kuwork nayo. I think ile level yenye tuna hope kufika na standards za Nairobi za delivery, kuna kidogo tu zinasumbua. Hiyo nayo, hiyo ni kitu imekuwa all going through. And then ingine nao ni mimi mwenyewe nimesema wapishi na work nao ni watu wazuri sana, talented. So ile ku let go and then kuacha at least wakuwe more responsible, of which tuna work on it. So hizo ndio changamoto kubwa mbili zenye nimekuwa niking'ang'ana nazo.
Delivery na ile kuto you want to be hands on.
Yeah, juu mi ni mpishi, nikiona mtu akikatakata venye hafai kata nasikia.
Unasema hapana.
Na una maintain aje quality na quantity, bro? Kwa sababu saa zingine mtu anasema kwamba uleke chakula kidogo. Na quality pia.
Yeah, I mean, mimi ni Mluhya. Sasa Quantity yangu inakwanga kubwa sana. Hii weekend tukideliver, kuna client alipitia kuona venye operations ziko. Na tulitengeneza, again nimesema lasagna, aliangalia hivyo akasema, "Eh, Mali, hiyo lasagna si ni kubwa sana." Mi nikasema mimi ni Mluhya, so lazima Lazima watu washibe.
watu washibe.
But then now quality, tuko na sheria tunafuata, so tuko na recipes tunapatia wapishi wetu, and then kuna wale wapishi juu kidogo wenye wako hapo kumaintain, so tuna make sure tumeonja chakula yenye imepikwa, chumvi isipite, mafuta isikuwe mingi. Njia zetu za kupika, again tuna emphasize on more oven friendly rather than kudeep fry na vitu kaa hizo.
Kudeep fry.
So at least na maintain quality na healthiness ya food yetu.
Okay, kwa kifupi sana, ni shilingi ngapi menu yako?
Oh, yes.
And are different menus priced differently? Alafu mnapatikana wapi?
Ndaanza na tunapatikana social media. Ukiingia Instagram, Mali Meals, ukiingia TikTok, Mali Meals, utatupata. And then tuko na WhatsApp community, unaweza ingia Instagram, unaweza join. Tuko na namba hapo, utaweza pigia simu ukiwa na inquiry yote, tunakujibu maswali. Alafu menu yetu tunakuanga na category mbili: kuna mains yenye unakula supper, and then kuna lunches yenye unakula lunch ukiwa kazi, ukiwa kwa ofisi. Na price ya main ni 995 vegetarian, alafu unaongezea 300 unapata yenye iko na nyama.
Nyama.
Salads ni 580 vegetarian, unaongezea 300 unapata nyama. Na mi husema ukiwa na 5,000, ukiangalia model yetu utapata chakula za kufeed siku 5. Ni wewe mwenyewe kubalance between lunch and dinner, juu main zetu ni nzito, ni kubwa, so unaweza kula ushare na mwenzako na mnashiba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana kwa kuja.
Nimeshukuru sana.
Na tunakushukuru kwa ujio wako na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Na maybe umefikiria kuventure uende mashinani ama tu for now it's working for Nairobi people?
For now, Yeah, for now it's Nairobi people, but then there's a lot more products we are trying to think of incorporating. Again, training for people's house helps to just cook well, cook healthy. Some consultancy, yeah, a lot more coming.
Mambo ni mengi.
Watu mtuangalie, there's a lot more exciting things na I'm sure kila mtu atakuwa na kitu yake hapo.
All right, thank you so much for coming.
Karibuni.
Tunakutakia kila la heri and keep shining.
Thank you, thank you, Thank you.
Haya. Okay, and that's it.
It's a wrap, come on.
It's a wrap, Kamoi is.